Amekaa zake tuko, sijui ashavuta, sijui ndo bangi, sijui ndo nini, na akili zake. Mimi niongee naye yule atanisaidia nini? Wewe unafikiri mimi naweza nikaongea naye yule? Niongee naye atanipa nini? Sasa ndugu yangu, kwani aliosema mimi nataka kuongea na wewe unipe nini nani? Hmm? Mwenye shida ya maongezi na wewe nani? Kwa sababu hata mimi yani huna unachonipa, huna unachonisaidia. Tunachoishi sisi wa Tanzania kwa kujuana, kwa kufahamiana ni utu. Tumezaliwa hivyo, yani kwenye utu kwamba salamu ukiwakuta watu lazima uwasalimie. Hmm? Unapopita njiani unaweza ukadondoka, lakini salamu hakuna ulazima kwamba lazima unisalimie. Kwani salamu yako ni kitanda changu kwamba ukinisalimia, usiponisalimia nitashindwa kulala? Salamu ni njia kwamba ukisalimia ndio njia inanyoka. Au salamu ni kitu gani? Kwamba ni kapeti umetandika kwamba naweka juu meza, au ni kapeti liko ndani kwangu kwamba ukitoa salamu usipotoa kapeti linaondoka. Tuwe na mipaka. Salamu ni heshima tu ya Tanzania imetuwekea kwamba tukikutana Watanzania tunasalimiana, lakini wambuzi, ukiamua kula wambuzi, mimi mwenyewe nakula wambuzi shoga yangu, kwa sababu sikulishi univishi. Ila je, ukidondoka mbele yangu na kutizama na kumaliza, yani na kuangalia kama sijawahi kukuona. Hata akipita mtu akiniuliza unamjua, naambia hata simjui, sijui chizi, sijui ana kifaa.